Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Eleza muktadha wa dondoo hili. Unapoeleza dondoo muktadha wake, unahakikisha unasema maneno haya yanatamkwa na nani na anamrejelea nani, wako wapi na kiini au sababu ya kutaja maneno hayo. Haya ni maneno ya Asna. Asna anamwambia Sara. Asna, Sara na Neema wapo nyumbani kwake Asna asubuhi. Asubuhi hii Neema alikuwa ameondoka kwake akielekea kwa Asna kwa ajili ya kumchukua mamake Sara ili kumpeleka hospitalini. Neema alikuwa ameenda kumchukua Sara kwake Asna ili waende hospitalini. Wanazungumza kuhusu changamoto za ndoa. Tambua toni katika dondoo hili, toni ya hofu au uoga. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Tathmini umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kukuza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Umuhimu wa Asna. Asna anaendeleza maudhui ya ajira, amesoma na bado hajapata kazi. Asna anajenga wahusika wengine kama vile anajenga mhusika Neema kama aliyewajibika. Neema anagharamia masomo yake. Asna vilevile anaendeleza ploti katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Kupitia kwa Asna tunaelewa migogoro katika ndoa ya Neema na Bunju. Asna anakuza anwani ya kitabu cha Bembea ya Maisha. Kama wahusika wengine, Asna ana bembea zake za maisha. Amesoma japo hajapata kazi. Asna anaibua lengo na dhamira ya mwandishi. Mwandishi alidhamiria kuonyesha maudhui ya kukengeuka. Asna amekengeuka kwa kuwa hataki ndoa. Tunaambiwa kwamba yeye ameamua kuwa tomboy. Tomboy kwamba maneno ya ndoa yeye hayataki. Hakiki umuhimu wa mazungumzo baina ya Ruka, Yona na Peni katika kukuza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hakiki. Toa ithibati umuhimu wa mazungumzo baina ya Ruka, Yona na Peni. Mazungumzo yao yanaonyesha sifa za Ruka kuwa mkarimu. Anawakaribisha wazee wenzake nyumbani kwa chakula na kinywaji. Mazungumzo hayo yanaonyesha mila na utamaduni. Luka anadokeza kwamba kitendo cha kula pamoja kilifanywa na wazee baada ya mavuno ya kwanza. Kuonyesha ukengeushi, Ben anasema kuwa tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila kabisa, wanaziona kuwa chafu. Ya hawa wazee watatu pia yanaonyesha mchango wa dini katika jamii. Yona anasema kuwa dini zimewakengeusha watu, wanaziona mila kuwa chafu. Yanaonyesha mabadiliko katika malezi. Yona anasema kuwa malezi ya mjini yameachiwa yaya. Yaya ndiye anachunga watoto wa mjini, si kama vile watoto wa kijijini. Mazungumzo haya yanaonyesha namna ambavyo mila na desturi zilivyokuwa kandamizi. Kulingana na Ruka, mtoto wa kike hakuruhusiwa kwenda skuli na kumiliki mali. Mazungumzo haya yanaonyesha jinsi Ruka na Beni walivyoshinikiza Yona aoe mke mwingine baada ya kukosa mtoto wa kiume, mrithi. Alipokosa, wazee hawa walimshinikiza katika mazungumzo haya aweze kuoa, Yona aweze kuoa bibi mwingine ampe mrithi. Mazungumzo haya yanachemza ufanisi wa watoto wa Yona. Luka anasema kuwa walikuwa nyota ya jaa. Neema anarudi kijijini kwa gari. Mazungumzo haya vile vile yanaonyesha hekima ya Luka. Luka anamuuliza Beni, la muhimu kati ya mtu kumpikia mumewe na kwenda kupata matibabu ni lipi? Ni gani? Ni gani la muhimu, kuenda kupata matibabu au kubaki nyumbani kumpikia mumewe akiwa mgonjwa? Yanadhihirisha uongo wa Beni kuwa mtoto wake ni mhandisi. Yanaonyesha jinsi Yona alianza kutumia tembo alivyokuwa chuoni. Wenzake walimpa mvinyo kumrai kuonja. Mazungumzo haya yanaendeleza ploti. Tunatambua kuwa Luka, Yona na Beni ni marafiki na walishiriki vileo pamoja. Yanaonyesha uvumilivu wa Sara kati Yona alikuwa mlevi. Yona anasema kuwa Sara alimsaidia kulea na kuwasomesha watoto. Yanaonyesha mabadiliko katika nyanja ya elimu. Yona anasema siku hizi huwezi mnyoshea kiboko mtoto. Yanaonyesha athari ya pombe. Yona anapoteza kazi yake na ya walimu kupitia